Bana Derrick Mkombozi, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kwema.
Hongera sana kwa mchezo, lakini pia tuambie mchezo ulikuwaje dhidi ya Mbuni na mechi ya kwanza ukiwa unaitumikia Fountain Gate, mambo yanakwendaje?
Asante, tunashukuru kwa sababu sio ndo mechi ya kwanza, tumeshacheza mechi mingi za kirafiki. Wala niseme tu mechi yangu ya kwanza ya ligi itakuwa ni mechi ijayo na Dodoma Jiji tarehe 17. Hii ni mechi ya kirafiki, ilikuwa ya kututambulisha sisi wachezaji wapya ili masapota wetu watuone, watufahamu, watujue, wajue kama sisi ni wachezaji wao wapya msimu huu. Yeah.
Tuambie, mechi tatu za mwanzo mmeshapoteza na ninyi hamkucheza kwa sababu ya sababu za vibali. Pengine kwa upande wenu kama wachezaji na wanyong'onyesha kiasi gani kuelekea katika michezo ijayo?
Ya, ni changamoto zenye zilikuwepo na hata niseme kwanza hongera kwa wenzetu ambao waliwakilisha timu yetu kwa sababu hata kama idadi ilikuwa ndogo wamejitahidi, sio mwenzio akicheza dakika 90 yote mechi zote mbili tatu hana mtu wa kumreplace. Ni mambo ya kusema hongera kwao, tumewashukuru zaidi mpaka pale ambapo na sisi tunakuwa sasa tayari ili kuungana nao kusaidiana kwenye mechi zinazokuja. Na wapa hongera wenzangu, naweza nikasema ni matokeo ambayo yametokea ni kwa sisi ambao tumekuja sasa kujiunga nao kuongeza nguvu fulani ili na sisi tupate matokeo kwa ambayo mechi ambazo zinakuja baadaye.
Umeingia kwenye timu mpya na tayari umekabidhiwa jukumu la kuwa nahodha msaidizi. Pengine kwa upande wako hii ina maana gani, lakini pia kwa namna ambavyo umekiona kikosi cha Fountain Gate msimu huu, una kipi cha kuzungumza?
Ya, ni kumshukuru Mungu kwa sababu kila kitu ni Mungu ndo anaandaa. Unajua mimi ni mchezaji mpya kabisa, lakini kama walimu wameamua kunipa hilo jukumu la kuwa captain msaidizi, basi kuna kitu ambacho saa moja wamekiona kwangu mimi na nimefurahi, nashukuru kwa sababu sio rahisi kukuwa kiongozi wa wenzio ambao uliwakuta kwenye timu. So kwa hiyo mimi nasema nawashukuru walimu kwa kunipatia hiyo confidence na naamini ya kwamba tutawajiliana nao na tutasaidiana kazi ili tupate kuongoza timu yetu vizuri katika msimu huu.
Sawa, msimu uliopita Fountain Gate ilikuwa ni timu ambayo ilicheza hatua ya mwisho kabisa kwa maana playoff na ikafanikiwa kusalia kwenye ligi. Pengine ninyi kama wachezaji hii mnaichukua kama challenge na mnawaahidi nini mashabiki?
Ya, ni kweli timu yetu msimu uliopita imecheza playoff na ndio kitu ambacho tunakizungumzia kila siku kwa wachezaji wetu, especially ambao ndio wanakuja kujiunga kwenye ligi hii. Ni watu ambao tunawaambia kama ligi hii sio wasiichukulie poa, ligi ni ngumu kweli. Na hatuwezi tukapenda tena yale ambayo yametokea msimu uliopita yajitokeze tena msimu huu. Na ndio maana kila siku tuko kufanya vikao kwa kuwaonesha namna gani ya kufanya ili tujitahidi, yani tusifikie huko ambapo kwenye timu ilikuwepo. Licha ya kupoteza mechi tatu ambazo zimeshapita tayari, tumeshasahau kwa sababu hiyo imeshapita, na ndio maana tunaandaa mechi ambazo zinakuja kwa nguvu ili tupate kufanikiwa kupata matokeo mazuri.
Ushindani wa namba upoje? Kwa sababu kwenye eneo lako tunaona kuna wachezaji wengi wanacheza pale, kina Shaban Pandu, akina Jackson Shiga, captain namba 1. Unauonaje ushindani?
Kiukweli ushindani upo kwa sababu tupo wachezaji na waza wanne watano hivi ambao tunacheza position moja, na ndio maana inabidi kupambana. Kwanza hiyo ndio vizuri kwenye ushindani, ndo hata mwalimu tunampa changamoto ajui nani anaanza nani hatoanza, lakini naweza nikasema kama sisi wote ni wazuri, hakuna mzuri zaidi. Labda mwalimu anaweza akaona mechi fulani inaendana, philosophy yake inaendana na mtu fulani ili kumsaidia kwenye mechi fulani, anaamua tu haya Derrick cheza, haya fulani cheza, lakini sio eti mimi ambao nacheza ndio mzuri zaidi kuwazidi wengine. Hapana. Ndio maana ushindani huo ni mzuri kwa sababu unatupa changamoto, unatupatia nguvu ya sisi kufanya kazi na bidii ili upate nafasi. Kwa sababu kama hufanyi kazi na bidii, wenzio wanacheza, hutopata nafasi. Na tunapambana kwa hilo, na hiyo itasaidia timu kupata malengo mazuri, matokeo mazuri.
Kwa dakika moja, kuna utofauti wowote ambao umeuona kati ya Namungo na Fountain Gate ambao upo hivi sasa?
Ya, timu zote haziwezi, yes, timu zote haziwezi zikawa sawa, kila timu ina namna yake inavyoishi. Naweza nikasema hivi, na ndio maana nasema ndio kuna utofauti.
Tofauti ni kubwa.
Sio kubwa sana, lakini kuna utofauti kidogo tu. Yeah.
Bwana Derrick, nikutakia kila la heri.
Asante ndugu yangu, nashukuru.